Unaangalia Zulia Jekundu la VOA Swahili. Naitwa Mkamiti Kibayasi nikikuchambulia na kukupa habari mbalimbali zinazoendelea ndani ya Hollywood, kuanzia masuala ya celebrity, tunaangalia fasheni na mambo yanayotanda katika masuala ya filamu. Twende pamoja. Ile filamu ya Black Panther katika Marvel Studio inaendelea kushika nafasi ya juu katika mauzo. Kama utakumbuka, ni filamu ambayo imetoka mwezi uliopita, lakini imeingiza mauzo mengi ndani ya chini ya mwezi mmoja tu. Basi yule Chadwick Boseman amekuwa nyota wa pili baada ya Batman katika filamu ya Amerika Kaskazini, ikifuatiwa na The Avengers. Kwa mara ya kwanza nafasi hizi mbili za juu zinashikiliwa na watu weusi, ni Ava DuVernay na Ryan Coogler. Ava DuVernay ni mwanamke wa kwanza aliyeweka historia kuongoza filamu za matukio kwenye Disney ni Wrinkle in Time, ambayo imeweza kutengenezwa kwa bajeti kubwa zaidi ya dola milioni 100. Basi fuatilia hadithi hii ya msichana wa miaka 13 ambaye anasafiri kukatisha anga ili kuweza kuokoa maisha ya baba yake.
It has been 4
Ni miaka 4 sasa tangu baba yake Meg alipotoweka, akijaribu kuthibitisha nadharia yake kwamba mtu anaweza kusafiri angani kwa nguvu za mwanadamu na upendo. Profesa Murray, ambaye ni mwanafizikia wa kinadharia, hatimaye amefanikiwa na kuingia kwenye mwelekeo mwingine, anaingia katika dunia yenye giza.
Evil energy.
It's too strong for our light.
And the only one who can stop it is you. Be a warrior.
Storm Reid plays young Meg.
She grows throughout the movie.
Anakuwa kote katika filamu, amepata sifa nyingi na kujenga jina lake. Ni mtu maarufu sana na anajiwezesha sio yeye mwenyewe, lakini na watu walio karibu naye.
Not only herself, but the people around her.
Mrs.
Ni viumbe watatu wa mbinguni waliomwelekeza Meg na akaweza kupata nguvu za kupambana na adui na kumwokoa baba yake.
Finds the inner strength to fight evil and save her father.
Can you help us find him?
Reese Witherspoon plays Mrs. Whatsit.
Oh, he did? Oh, really? I think about
Ni mara chache kuwaona wanawake wanaochipukia kwenye jukwaa la Hollywood na wanawake weusi na mabinti wanapojiona kwenye kioo cha ukweli wakiwa na yule msichana maarufu, basi kila kitu kinawezekana.
On screen in this real way with this wonderful girl, that anything is possible.
The film is based
Filamu hiyo imetengenezwa kufuatia riwaya ya sayansi iliyoandikwa mwaka 1962 ikizungumzia ugomvi kati ya mazuri na maovu. Filamu hiyo, mtazamaji, inatumia mada hiyo kulani ubaguzi wa rangi, kutengwa katika jamii na unyanyasaji. Filamu hiyo Wrinkle in Time inatoa nafasi kwa wazungumzaji wenye asili tofauti, hasa wanawake. Mfano, mtungaji mwanamke wa filamu hiyo Ava DuVernay.
Trust nothing.
Darling, time for dinner. Are you lost?
Sio lazima uwe mwigizaji wa filamu ili uwe shujaa. Hata watu walio nje ya filamu wanaweza kuwa mashujaa.
Mmoja kati ya mashujaa hao ni Ava DuVernay mwenyewe, mtungaji wa filamu aliyetumia kamera kwa mara ya kwanza akiwa na umri wa miaka 32 na sasa amepewa tuzo ya Oscar akiwa na umri wa miaka 45.
Nafikiri nidhamu, maandalizi na jicho lenye kuona mambo mazuri ambayo Ava aliyaingiza kwenye filamu hiyo huweza kumhamasisha mtu yoyote anayetaka kufanya kazi naye.
Oprah Winfrey alimuunga mkono DuVernay kwa mtizamo wake wa utungaji wa filamu.
Ni jambo la kuridhisha sana kwa mwanamke kuwa kwenye jukwaa la Hollywood. Huu ni wakati wa kushukuru zaidi kwa kutupa fursa ya kushiriki kwenye filamu yake. Kuwa na Ava DuVernay kwenye sekta hii inayozalisha milioni 100 ya dola hapa Disney ni jambo zuri sana.
Only thing faster than light is the darkness.
Ulikuwa ni usiku mzito kwenye tuzo za muziki za iHeart ambapo Cardi B akishinda tuzo ya msanii bora mpya, na anasema anataka pia kuwashukuru wanaomchukia kwa sababu wamekuwa wakidownload vitu vyake ili wasikilize na kuzungumza, lakini hiyo imemnufaisha yeye. Hivi sasa Cardi B ana albamu mpya ambayo ipo njiani. Chance the Rapper pia naye alipokea tuzo za iHeart akisema kwa maneno yake kwamba bado ninajisikia kijana mdogo na sistahili sana na nimegubikwa na mambo mengi ambayo yanatokea. Sijavumbua kujitegemea kwa namna yeyote ile. Sijaanzisha wazo hili. Taylor Swift alicheza video yake mpya kwenye tuzo hizo za iHeart usiku huo. Basi pata burudani ya ile video yake ya Delicate. Jay-Z na mkewe, ninamzungumzia Jay-Z na Beyonce ambao hivi sasa wameshatoa ratiba na wamesema ni kweli wapo tayari kuanza ile tua yao ya kwenda Ulaya, hali kadhalika kufanya tamasha la muziki hapa nchini Marekani, tamasha linalojulikana kama On the Run 2 ambalo linatarajiwa kuanza Juni mwaka huu majira ya sama hayo. Rihanna, ukipenda muite Riri, mbali ya kuwa ni mwanamuziki msanii, pia ni mbunifu wa mitindo na vilevile anashughulika na masuala ya urembo. Basi ni kwamba dada huyu msanii wa kwanza mwanamke ambaye nyimbo zake zimesikilizwa zaidi ya mara bilioni 2 kwenye Apple Music duniani kote. Wasanii wa kike wengine wanaofuatia ni Taylor Swift, Beyonce, Ariana Grande na wengineo. Riri amevunja rekodi tangu alipoanza tasnia hii ya masuala ya sanaa. Kile kilichoanza katika tamasha la muziki katika miaka 1980 kimebadilika na kuwa jambo kubwa sana kwa wale wapenzi wa burudani. Hebu fikiria mwenyewe, unakula raha na pia unafahamiana na watu kwa zaidi ya wiki moja. Ndio kitu kilichotokea huko Austin, Texas. Wanamuziki, mapromota wa filamu na makampuni ya teknolojia kutoka kote duniani wanakutana kwenye tamasha la kongamano la SXSW. Ni darubini ya muziki, filamu na teknolojia. Hivi vyote vinatokea kwa wakati mmoja katika tukio moja. Mwanamuziki huyu kutoka Nigeria anajulikana kama Nice, yupo hapa South by Southwest kukutana na watu.
Ni katika kufahamiana na kukutana na mashabiki wengi na kuelezea muziki wangu kwa watu ambao hawajawahi kusikiliza muziki wangu.
Muziki wa live sio muziki pekee unaoelezewa huko South by Southwest.
Ni pati kubwa, ni tamasha la muziki, ni tamasha la burudani, ni show ya teknolojia.
Tamasha hili limebadilika na kukua kadri miaka inavyokwenda na kuonyesha mandhari ya mji.
Austin inahusishwa na muziki wa asili, lakini hivi sasa tupo katika dunia ya teknolojia. Nina marafiki wengi ambao wanafanya kazi kwenye studio za filamu na hivyo basi Austin inakuwa katika nyanja zote hizo.
Hivi sasa kuna jopo la teknolojia, mwingiliano wa kuelezea jambo fulani, matangazo ya filamu na maeneo ya kupumzika.
Watu kutoka kila sehemu wanakutana kwenye sherehe hizi na wengi wao wanakunywa na kula, na kwa hakika ni tamasha lenye kufanya.
Matamasha haya yanayojulikana kama pati ni fursa ya kufahamiana na wanamuziki, wataalamu wa masuala ya teknolojia na watengenezaji filamu kutoka maeneo mbalimbali wanakutana hapa na kuunganisha fikra za pamoja.
Ni uzinduzi mkubwa wa mji, kuwakutanisha watu, kujenga mawazo mapya na ubunifu mpya, na kuwafanya wafikirie kuhusu namna wanavyoweza kuendesha biashara.
Nice analiona hili kila siku katika biashara ya muziki wake.
Tumetoka mbali kutoka mfano wa analog na hivi sasa dijitali, kuchanganya muziki, kuongoza na kurekodi, vyote hivi ni kuhusu teknolojia. Siku hizi bila teknolojia huwezi kufanya muziki.
Teknolojia na app yake katika aina zote za sanaa zinaweza kuonekana kila mahali huko South by Southwest. Wahudhuriaji kutoka duniani kote wanapata nafasi ya kushuhudia haya yote huko Austin. Jina Kardashian ni vigumu sana kuepukika pale linapokuja masuala ya macelebrity katika familia, hali kadhalika katika masuala ya urembo na vile vile burudani.
Ambapo Kylie, binti mdogo wa Kris Jenner, alizungumzia kuhusu ujauzito wake na hamu ya kula waffles. Naye Khloe Kardashian alisherekea ujio wa binti yake kwa furaha kwenye baby shower iliyokwenda kwa rangi ya pinki. Kwenye tukio hilo basi aliongozana na mpenzi wake wa kiume ambaye ni mchezaji wa NBA. Ninamzungumzia Tristan Thompson. Na pia kuna huyu mwanadada ambaye anagonga sana vichwa vya habari, Kim Kardashian. Basi yeye kupitia mtandao wa Instagram aliandika kwa maneno yake. Alielezea upendo alionao kwa malkia wa pop, huyu ni Madonna, na alitangaza mazungumzo yao kuhusu urembo na namna ya kutunza ngozi wakati wa tukio moja huko Los Angeles. Kim aliandika maandishi yanayosomeka namna hii: "You guys don't even understand my love for this woman at Madonna." Bila shaka unafahamu vyema kwamba hapa nchini Marekani kuna Waislamu wengi waliopo hapa nchini, lakini ni wachache sana wanaovaa hijabu wakiwa mahala pa kazi. Basi nisimalize uhondo wote, fuatilia hadithi ya ripota katika televisheni ambaye amekuwa ni mwanamke wa kwanza Muislamu kuvaa hijabu katika eneo la kazi. Ni majira ya jioni katika maeneo ya majimbo ya Illinois na Iowa, ambapo wakazi wa maeneo hayo wanaangalia habari zilizojiri za hali ya hewa na nyinginezo zinazohusu maeneo yao kwenye WHBF TV na wanaona sura mpya mbele ya kamera.
Ninapenda namna ambavyo unaelezea taarifa kwenye TV.
Huyu ni Tahera Rahman akiwa kwenye kazi yake ya kwanza ya kuonekana kwenye kamera na mwonekano wake ni wa kipekee.
Lilionekana ni jambo la kawaida kwangu kwa sababu nilikuwa ninafuata nyayo za mama yangu.
Nyayo hizi zimemfikisha kwenye chumba cha habari cha WHBF TV, mahala ambapo Rahman hivi sasa anajisimamia mwenyewe kama ripota wa kwanza mwajiriwa hapa Marekani anayevaa hijabu.
Ninafikiri nimefanya jitihada zaidi wakati nikiwa mtu mzima kujihusisha zaidi na asili yangu. Nina familia kubwa ambayo haivai hijab, lakini mama yangu anavaa hijab na pia baadhi ya mashangazi zangu.
Wazazi wa Rahman wanatoka India na Pakistan. Yeye alizaliwa nje ya Chicago, lakini kazi katika kituo cha televisheni cha WHBF sio kuhusu asili wala imani yake. Mkubwa wake wa kazi anasema ni kuhusu kipaji chake.
Once considered asking Rahman to remove her hijab.
We realize that she is the first.
Tunafahamu kwamba yeye ni mtu wa kwanza, lakini kama angekuwa ni mtu wa 30 hivi isingeleta tofauti yoyote. Tumefanya hivyo kwa sababu ni Tahera na anastahili fursa hii.
Mwonekano wa Rahman unawashangaza wachache, lakini idadi ya Waislamu inaongezeka katika eneo.
Kwa upande wangu imenishtua.
Mohamed El Zain anahudhuria moja misikiti miwili katika eneo na anaitathmini fursa ya Rahman kama wakati muhimu kwa Waislamu wote wa Marekani.
Inawawezesha watoto wetu kuona kila mtu mwenye kitambaa kichwani akiwa kila mahala, kwa sababu watoto wetu wanahangaika kwenda shule za sekondari. Hivyo basi, pata picha, mwanamke huyu anaonekana mbele ya umma kwenye televisheni.
Katika siku kadhaa zilizopita nimepata barua pepe mbili au tatu hivi kuhusu imani yangu.
Mike Miko anasisitiza matamshi yenye kutia moyo akilinganisha na matamshi mabaya, na anaongeza kwamba shinikizo pekee kwa wakati huu ni kukabiliana na maslahi ya vyombo vya habari kwa Rahman.
Inamruhusu Tahera kushirikiana safari yake na wengine, kitu ambacho tunataka afanye hivyo.
Ninafikiria kwamba huu ni wakati mkubwa sana, lakini kwa wakati huo huo siku zinakuja na zinapita, hakuna kitu kinachobadilika.
You work any less. This is Tahera calling from Local 4 News. How are you?
Rahman ana matumaini bidii yake katika kazi siku moja itamwezesha kuwa zaidi ya hapo alipofika. Lakini kwa wale wanaofuata nyayo zake watakuwa na fursa kama hiyo kwenye maofisi mbalimbali hapa nchini Marekani. Mpaka hapa mtazamaji wa ZJ ndiyo nakamilisha dakika 15 za ZJ kwa sasa. Naitwa Mkamiti Kibayasi, ninakutakia amani, upendo na uwe muwazi katika maisha yako ya kila siku. Tukutane tena wiki ijayo.